Ni takriban mwaka mmoja tangia baraza la mawaziri kuapishwa katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto akiwahamisha baadhi yao kutoka wizara moja hadi nyingine.
The people of Kenya in
Afisi ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ikipanuliwa ili kujumlisha wizara ya masuala ya kigeni katika afisi hiyo, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akichukua fursa hiyo na kumshukuru Rais William Ruto kwa kumwongezea majukumu, akiahidi kuyatekeleza ipasavyo. Waziri wa biashara Moses Kuria akipokonywa wizara hiyo iliyokabidhiwa Rebecca Miano aliyehamishwa kutoka wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Waziri Kuria akihamishwa kuwa waziri wa utumishi wa umma. Waziri Miano kupitia kwa mtandao wake wa kijamii akimshukuru Rais Ruto kwa uteuzi huo. Uhamisho wa Kuria ukijia wiki chache tu baada ya Kuria kutahadharishwa na naibu wa rais dhidi ya kuwasomea Wakenya.
So help me God.
Waziri Alfred Mutua akihamishwa na kupelekwa wizara ya utalii na wanyama, Waziri Penina Malonza aliyeshikilia wizara hiyo akihamishwa kuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akimshukuru rais kwa kumpa fursa hiyo ya kuwatumikia Wakenya.
Congratulations.
Waziri Alice Wahome akihamishwa kwa wizara ya ardhi, huku Waziri Zachary Njeru akihamishwa kwa wizara ya maji, wizara ya Aisha Jumwa ikigawanywa mamlaka, akisalia na wizara ya jinsia na utamaduni.
And I will perform my functions of my office conscientiously and to the best of my ability.
Mageuzi haya katika baraza la mawaziri unajia baada ya malalamiko kuibuliwa kuhusu utendakazi wa baadhi ya mawaziri, Rais Ruto katika hafla ya kutia sahihi utendakazi na mawaziri akikiri kwamba kuna baadhi ya mawaziri na makatibu wasiojua kinachoendelea katika wizara zao, maneno yake yakiungwa mkono na naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyewaonya mawaziri dhidi ya kusafiri nje ya nchi.
I speak to many of you on phone many times. I call you to my office. We interact in different places. I ask you questions, you know that, on programs, on projects. And I find that many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong.
Sometimes I wonder, why do you have to honor every invitation that you have been given to every country? Your Excellency, at times we have tried to hold cabinet committees, we can't. 5, 6, 7, 8 ministers are out of the country. Some change clothes at the airport from one country to another. That is the truth. Why can't you regulate yourself?
Katika mageuzi hayo, Rais William Ruto amewahamisha baadhi ya makatibu na kuwateua mabalozi wa nchi kadhaa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.